Mambo vipi mtazamaji wa Jembe FM kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Naomba nikupe kitu kimoja usichokifahamu kwa sababu niko mkoa wa Mbeya, jiji la Mbeya. Sehemu pekee ambapo unaweza ukapata beach na ukaenjoy ni beach moja maarufu sana. Ukifika mkoa wa Mbeya utaambiwa kuna Matema Beach. Hasa Matema Beach inajumuisha watu tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wa Mbeya ambao wanapenda kuenjoy na vitu kama hivyo, wanakuja eneo moja linaitwa Matema Beach. Matema Beach ni beach ambayo inatokana na ziwa Nyasa. So nikatamani nifike Matema Beach na inakuchukua zaidi ya kilomita 150 kufika Matema Beach. Ni kama unakuja wilaya ya Kyela, Kyela mjini, alafu unakunja unakuja kona moja inaitwa Ipinda, Ipinda unakunja tena unaelekea sehemu moja inaitwa Matema. Na ukifika Matema hapa basi utashushwa na utaelekea kwenye beach yenyewe hiyo ambapo muda si mrefu na kupeleka ukapashuhudie. Na kwa gari inachukua zaidi ya masaa 4 kufika Matema Beach. Lakini kama una private car ni zaidi ya kilomita 150, basi zitakulazimu uzikanyage ili uweze kufika Matema Beach. Bana, mimi ni Pasco Kadushi kwenye ID PK Shalom on Instagram. Niko Matema Beach Mbeya City City. Cameraman wangu anaitwa Ben Magumba, niko naye kuhakikisha bana tunakujuza yale yote yanaendelea ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya jiji la Mbeya, Green City. You know what it is. Karibu sana kwenye Matema Beach. Twende ka enjoy vile ambavyo vinaendelea Matema Beach ukaone. Maana cameraman wangu Beni, kuna maeneo haya ambapo kuna migahawa hapa inaonekana sasa hivi. Hii migahawa bana, unaambiwa watu wakisha enjoy kule Matema Beach wanakuja huku hata wakiwa wako naked kabisa, na wakiwa uchi, wanakuja labda na boxer tu hivyo, wanakuja wanapiga misosi. Na mwanangu mmoja hapo, mwanangu niache shwari. Unaona mwanangu huyu bana, hebu ambie watazamaji wa Jembe FM wanakusikiliza sasa hivi na wanakutazama sasa hivi. Wewe umetokea maeneo gani?
Wangu natokea Mbeya ila hapa kidogo safi safi.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Okay, sawa.
Mimi na kwa upande wangu jamani, nimeona jamani, karibuni wageni wetu.
Yeah. Sawa sawa.
Nawakaribisha muenjoy Matema Beach iko safi.
Au sio?
Karibuni, hakuna mbambamba.
Kuna mbabamba.
Maisha ni kufly.
Aha. Hapa inajumuisha watu wote wanakuja hapa Mbeya.
Watu wote jamani, uwe mu Europe, uwe mu Asia nini fresh.
Au sio? Mbona umekuja huku sasa hivi na huko beach kule?
Hapana, mimi mazingira yangu ya kazi ni mjini. Kwa weekend kama na magandi waga nakuja kufly, kuna familia nini. Ndio maisha yangu kila siku.
Okay. Bana kwa tano hilo tunakuja huko Matema Beach. Ama vipi?
Aminia basi.
Sawa. Bana tunaenda kushuhudia kile ambacho kinaendelea Matema Beach. Kwa nini watu mbalimbali wanatoka maeneo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Mbeya wanakuja Matema Beach na ni mbali. Just imagine, ina maana kutakuwa na vitu fulani hivi surprise kama ambavyo unaona wana wanatiririka kuelekea Matema Beach. Ukifika Mbeya bana, Matema Beach ndo habari ya mjini. Wow. Naendelea hapa, naona kuna mwanangu hapa yeye anatengeneza kitu cha mdudu eh. Unajua tena watu wanakuja kuenjoy huku, kwa hiyo mdudu ni muhimu sana. Bana, mambo vipi?
Safi.
Sauti nani hii?
Sauti ya Israeli.
Israeli. Unaitwa Israeli?
Ndio.
Ah, Israeli yupi? Israeli mtoa roho au?
Amna, ni jina niliyopewa na wazazi wangu.
Aha, okay. Naona hapo una dili na masuala ya chakula hapa. Naona kiti moto, ndizi nini. Huku mnauza vipi kilo?
Kilo 8,000.
Fulani ikiwa imeshakaangwa.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Na wateja wanapenda sana kutumia kiti moto huko wanapokuja huku Matema Beach.
Ndio. Ndio, wanapenda
Vyakula gani vingine wanapenda wanavutiwa navyo?
dagaa na samaki aina mbalimbali.
Okay, sawa. Bwana mmoja mwanetu ambaye pia anapatikana hapa Matema Beach, tumeanza naye hivyo. Tunataka tuendelee kupiga story kuhusiana na wadau ambao wanakuja huku, tuone pia ziwa Nyasa lilivyo ambavyo linavutia na vitu kama hivyo. Karibu sana. Balaa linaendelea hapo ukiwa Matema Beach. Niko na mwanangu hapa, naona naye yuko maeneo haya, nimemkamata tu kwa sababu nimemwona na yuko maeneo haya. Nafikiri naye ni mfuata upepo nini, kuja kupiga maji hivyo vitu kama hivyo. Oya, niaje?
Shwari ni aje?
Fresh bana. Nimeambiwa bana, ukitaka kufika Matema Beach bana, ukiwa mkoa wa Mbeya, kama unakaa Mbeya uje kufika Matema Beach ni kama moja ya vitu ambavyo unavikosa vya maana.
Ya, ndiyo, maana ni sehemu ya vivutio vya watalii.
Okay.
Kwa hiyo unapofika maeneo haya ni moja kati ya sehemu nzuri.
Aha.
Ni maeneo bora kwa ajili ya kutalii na pia kupiga upepo.
Wewe umetokea maeneo gani mpaka umefika hapa?
Mimi nimetokea Mwanza.
Mwanza.
Ndiyo.
Umetokea Mwanza umekuja huku. Una muda gani ukiwa umetokea Mwanza?
Huku na miaka 2 mpaka sasa.
Aha.
Ya.
Nazungumzia hapa Matema Beach hapa.
Eh.
Kwa sababu umetokea Mwanza, wewe Jembe FM unaijua.
Ndiyo, naijua ndiyo.
Unaijua? Ehe, na hii mic ni ya Jembe FM sasa.
Ndio.
Kwa nyumbani tumekutana.
Sawa sawa.
Mwaguku.
Hiyo sielewi kidogo.
Wachasugu.
Sielewi hiyo kidogo.
Ongela maboksi.
Hizo zote.
Wewe mwanzo unatokea sehemu gani sasa?
Mimi Mwanza nimetokea Masumbwe.
Masumbwe. Sasa ni Msukuma sasa.
Mimi sio Msukuma.
Wewe ni nani?
Mimi nyumbani ni Morogoro, ila Mwanza ndo sehemu ambayo nimekaa sana.
Morogoro sehemu gani?
Morogoro Ifakara.
Ifakara sehemu gani?
Ifakara pale pale.
Sehemu gani? Mlabani?
Mlimba.
Mlimba. Okay, umetokea Mlimba, umevuka Chita kule nini?
Ndio.
Gonga tano hilo.
Fresh.
Wewe jamaa kila sehemu ulipopita mimi nimepita.
Hiyo hatari ndugu yangu.
Kama unatokea Mlimba, ina maana sasa hivi wewe unapanda tu nanili treni ukiwa unataka kwenda nanili Mwanza wendi, unavunjia tu hapa treni unafika Mlimba, si ndivyo?
Ndio.
Okay, wewe umekaa sehemu zote ambazo mimi nimekaa bana, Ifakara nimekaa, Mwanza ndo nimetokea Mwanza. Kwa sasa nataka nifahamu. Sasa hivi hapa Matema Beach umekuja ukiwa umetokea maeneo gani hapa Mbeya?
Nimekuja nikitokea Mwanza. Au kufika huku maana sijakuelewa.
Bado hujanielewa. Wewe si umetokea Mwanza unakaa sasa hivi Mbeya?
Saizi Mbeya.
Sasa hivi kwa mfano mimi ukiniuliza hapa nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Ngeleka.
Ngereka.
Ehe, Ngeleka nikaja hapa.
Mimi nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Kiela.
Aha.
Ila kazi zangu nafanyia hapa hapa, najishughulisha na kazi za kuvua.
Wewe unavua.
Ndio.
Okay. Hasa hebu tuambie bana. Kipi kilikuvutia mpaka ukaja kuvua kwenye ziwa Nyasa hapa?
Kilinivutia sababu hali ya biashara ya huku na kwetu tofauti. Maana huku vivutio vingi afu isitoshe kidogo kuna ubora tofauti na kule kwetu changamoto.
Aha.
Ndio.
Sasa ubora wake ni nini ambao unapatikana kwenye ziwa Nyasa alafu kwenye ziwa Victoria hakuna?
Ubora wake life ya huku na kule tofauti.
Okay.
Maana kule tunajishughulisha na kazi za uvuvi, uvuvi upo lakini samaki hazina hela kama huku.
Huku zina hela sana.
Huku zinalipa.
Aha, kwa samaki huku samaki wanapatikana huku wakubwa kiasi gani?
Ndio. Kuna samaki wa kila aina.
Kwanza ile inchi moja, inchi mbili wanapatikana, kilo 3.
Kuanzia inchi 1, inchi 2 hadi nusu inchi wapo.
Kilo moja ya samaki shilingi ngapi?
Huku hatuuzi kwenye kilo.
Unauzaje huko?
Tunauza jumla kwenye mtumbwi au kwenye ngalawa au za kuhesabu zile kubwa.
Aha.
Ambao samaki mmoja anaweza kutoka kilo 5 hadi kilo 4.
Tuachane na hayo.
Ndio.
Kichonileta hapo bana ni kuvutiwa na hii bichi. Nimeambiwa bana Mbeya kuna bichi moja tu, ni hii Matema Beach. Hii bichi ni ya serikali.
Hii sijui hapo kwenye userikali sijui, lakini kila mtu anakuja kutalii. Naweza nikasema ni ya serikali.
Maana nimeuliza kuna kiingilio huku, wanasema ni bure. Watu wanaingia tu bure huku, wanaenjoy tu.
Huku wana enjoy, ni sehemu tu ya bure ambayo haina hela, ila ni ya kuwa nayo makini.
Kwa nini?
Unaweza ukafika huko ukarudi bila hela. Hilo ndo la kuzingatia.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna vitu vizuri kama unavyoviona. Maua ya sehemu mbalimbali, ukiwa mdhaifu ndio hivyo.
Inaona
Unarudi kama mdhaifu.
kuna mdudu pale kiti moto ametamalaki huku. Okay.
Kila aina.
Aha. Sasa nataka nifahamu tabia gani mbaya zinapatikana huku hapa Matema Beach.
Ndio.
Ukifika bana, achana na matumizi tu hivyo. Kama una breki, hizi tabia zile ambazo kwa sababu ushaiona kwenye baadhi ya beach, kwa mfano ukienda Coco Beach kule Dar es Salaam, usipokuwa makini unaweza ukajikuta unarudi huko kwenye boxer.
Ni kweli, maana tabia za hapa mbovu zinatokea kwa watoto wa kike.
Aha.
Watoto wa kike wa Kinyakyusa ni wajanja sana.
Ah.
Lazima watafute namna ya kukutoa upepo. Kwa hiyo ni kuwa nao makini tu mjomba.
Ah.
Ndio.
Hapa issue ni kuwa makini na watoto wa kike hapa.
Issue ni kuwa makini na kujielewa na kujitambua.
Aha.
Ukiwa mdhaifu basi tutakuchangia nauli.
Umeenda na maji. Ah. Noma sana.
Au sio mwamba?
Yeah, I say.
Ndio.
Mimi kwanza nimefurahi kuonana na jamaa ambaye amepita sehemu ambazo nishagapita.
Ndio.
Eti wanasema kuna story nishai kusikia kwamba ziwa Nyasa lina kina kirefu sana. Ni kweli? Tofauti na ziwa Victoria.
Yaani ni ziwa ambalo lina kina kirefu kuliko maziwa yote. Sio ziwa Victoria, yani maziwa yote ndo linaloongoza na ndo ziwa lenye wimbi kubwa duniani, ndo la kwanza.
Sasa umakini ukoje kwenye kuhakikisha angalau usalama unakuwepo?
Umakini huwa tunatumiwa nali kwenye hali ya upepo, wanatumia message leo msiingie, tunaacha, kuna utabiri ule wa hali ya hewa. Kwa
Utabiri wa hali ya hewa ule wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania nzima.
Tanzania nzima. Kama kuna tatizo tunatumiwa message leo hamna kuingia, kuna mawimbi kiasi fulani kiasi fulani.
Tunaacha. Wakikwambia 40 hauingii. 30 unaingia.
Sasa kwa mfano unaona madume wako wengi sana, unakuta mtoto wa kike umemweka katikati. Hauna uhuni unafanyika huko.
Humo uhuni unafanyika maana ndo mageto hayo hayo.
Ah, ndo mageto wewe.
Ndo mageto. Tena naweza nikasema sasa wamejistiri. Subiria mida ile ya saa 10 saa ngapi? Utaona kinachoendelea.
Unaona kwamba yuko anakula maji kumbe anakula vyote kwa pamoja.
Namaliza mchezo mle. Kwa hamna haja ya kusema gharama guest. Guest humo humo. Fresh, unapiga mambo huku unatoka msafi. Yaani imeisha hiyo.
Sasa hili eneo linasimamiwa na nani sasa kuhakikisha usalama unakuwepo na hivyo vitu visiendelee, kwa sababu kuna watoto wadogo wanakuwa wanashuhudia.
Ile eneo kwenye hayo mambo hakuna mipaka. Maana ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo wanaona ni vya kawaida.
Kwa ni utalii.
Huu ni utalii.
Bana, mimi nikushukuru sana ise. Ni Mr.
Asante.
nani?
Mimi naitwa Brian.
Brian. Noma sana mwanangu.
Haina noma mwamba. Karibuni.
Bwana, haya ndo yanaendelea Matema Beach. Noma sana. Cameraman wangu anaenjoy sana kwa sababu ya mastori yanayoendelea huku. I say. Kama uko Mbeya na hujafika Matema Beach, pole, tunakupa pole sana kwa sababu huwezi ukafika Mbeya afu ukashindwa kufika Matema Beach. Na sio jambo jepesi kufika Matema Beach kwa sababu inakuchukua zaidi ya masaa 4 kwa gari. Gari linakula mafuta masaa 4. Zaidi ya kilomita 150 unafika Matema Beach. Kwa hiyo ukiona mwamba amefika huku Matema Beach ujue kuna kitu kimemleta kweli, ana hamasa ya kufika Matema Beach. Usione nyomi ni kubwa hivi, watu wanatoka maeneo tofauti tofauti sana. Natamani nipige story na mdada mmoja kwa sababu kwa tuhuma hizo wadada wa Kinyakyusa wanaoko maeneo haya unaambiwa ni wajanja wajanja sana. Kwa hiyo usipokaa ile umeenda na maji. Ngoja nimtafute mdada mmoja hapa nipige naye story. Kumbuka hii ni Jembe FM TZ kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Kwa hiyo ambao unafuatilia endelea kuenjoy kwa sababu mazuri yanapatikana hapa Tanzania nzima, tunazunguka kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia. Bado tuko Matema Beach na tuko na wadau mbalimbali ambao wako huku. Kuna mrembo mmoja pia na yeye yuko maeneo haya. Mambo?
Poa.
Sauti ya nani hii?
Beatrice Toanga kutoka Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Kwa hiyo umetoka Mbeya mjini umekuja Matema Beach.
Ndio.
Ni mara kwa mara unakujaga huko ama imetokea tu leo?
It is my first time.
It's your first time unakuja huko.
Yes.
Kipi ambacho kimekuvutia kuja Matema Beach?
I wanted to see this. Nilikuwa napenda kuona, nilikuwa natamani nifike, ilikuwa ni ndoto yangu mimi nifike maeneo haya. Yes, ni enjoy tu nione maji kama hivi.
Hauogelei.
Sio mzoefu kwa kweli, kwa naogopa.
Kwa hiyo umekuja kuangalia tu.
Nimeangalia, nimepanda boti, nimeenjoy kidogo. Nafikiri kuogelea nitakuja siku nyingine. Yes.
Kipi ambacho ulikisikia mpaka ukatamani ama ukashawishika kutamani kuja Matema Beach?
Cha kwanza ni joto, kwa sababu kule kwetu kuna baridi.
Watazama na kutazama. Kwamba
Cha kwanza ni joto, kwa sababu huku niliambiwa huku kuna joto kweli, kwa nikawa nataka ni prove hicho, ndo kitu cha kwanza. Kitu kingine nilikuwa natamani tu kufika, yani hiyo ilikuwa ipo kwenye ndoto zangu kwamba nije nifike Matema Beach siku moja, nikahadisia wenzangu, nikahadisia wadogo zangu hivyo. Yes.
bwana wewe ni hatari sana. Kipi ambacho umefika sasa hapa, umefika Matema Beach, umekishuhudia na umeenjoy zaidi?
Of course sikutegemea kama watu watakuwa wako wengi kiasi hiki. Yes, nilipofika nikawa nashangaa. Kwanza sikuvuta picha ya kwamba wanaweza wakawa wengi kiasi hiki au yani kunaweza kukaaje. Nilivuta picha yani ya tofauti kidogo. Yeah.
Na wewe ni mzaliwa wa Mbeya?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Maeneo gani?
Mbeya mjini, lakini sio mwenyeji wa Mbeya mjini.
Sawa bwana. Okay, poa. Wenzao nakuhitaji nafikiri upande beti. Okay, pamoja sawa. Haya. Hey bwana, mambo yanaendelea haya. Yanaendelea huku Matema Beach. Ni shangwe, unaweza kutamani usiondoke. Lakini balani kama ambalo naliona huku linaendelea, watu wanazidi kuenjoy. Mwanangu, nasikia huku wetu ukija huku bana, kama una hela hela bidi uwe makini. Nasikia watoto wanawanyang'anyeni hela sana.
Huku kuna vibaka, unatakiwa uwe makini.
Vibaka ni masela au mabinti?
Masela.
Masela lakini bwana nimeambiwa mabinti pia kuna namna fulani hivi.
Kuna mabinti wengine ndio wanatafuta riziki kupitia huyu, ukiacha kitu kizembe wanapita nacho.
Kwa hiyo makini huo.
Umakini, yani ukija hapa unatakiwa uwe makini.
Aha.
Ukikaa kizembe zembe unapigwa.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Mimi sio mwenyeji ila nakujaga mara kwa mara.
Ndio unakujaga tu. Unatokeaga unakuwa unatokea wapi ukiwa unakuja huku?
Morogoro.
Unatoka Morogoro kuja huku?
Yes.
Matema Beach.
Yes.
Ah, unanipanga bana wewe.
Kweli Morogoro, Morogoro.
Kwa hiyo ukai Mbeya.
Sky Mbeya.
Kwa umekuja kwa ajili hii tu.
Kwa ajili ya hii beach yani na enjoy kinoma.
No, masawa jamaa unanipanga bana.
Yes. Hamna, sikupangi brother.
Wangu unanipanga. Ah, kwa umetoka Morogoro. Morogoro sehemu gani?
Msamvu.
Pale Msamvu mpaka Mbeya.
Yes, Msamvu. Kuna chuo kinaitwa Muslim ndo nasoma mule, ila anakuja huku kula bata.
Ehe.
Yes, yes.
Aha. Basi una maokoto.
Ni makoto ya kutosha.
Maokoto unayo kwa sababu huwezi kutoka mbali kote huko ukaja hivi hivi.
Makoto ya kutosha. Nakuja kula bata. Yaani kumekaa unyama sana.
Unakuwa mwenyewe tu ama una company?
Na company. Yes, madam there, Masera yule mshikaji wa mwalimu pale there.
Masela au mabinti? Aha. Eh. Aha.
Wapo wa kutosha. Tuna washikaji wa kutosha kama 19 hivi.
Mnakuwa mnajiorganize pamoja.
Yes.
Mnajiorganize pamoja ama wewe unawalipia?
Then we tunajiorganize pamoja, then we come. Yes.
Aha, hapo nimekuelewa.
Hapo nyama.
Bana, kumbe Matema Beach bana inajumuisha watu kutoka sehemu mbalimbali sana. Kuna huyu mrembo, kwa nini umekaa umejitenga hivyo na umetoka Morogoro kwa ajili ya kuja kwenye hii beach?
Amna, sijajitenga.
Aha.
Baada ya kutoka huko kuzunguka zunguka kwenye maji.
Wewe kitu gani ambacho kilikuvutia ukasikia sikia Matema Beach mpaka utoke Morogoro uje Mbeya, na sio Mbeya tu, tena uje kukiela Matema zaidi ya kilomita 150?
Kwanza nilitaka kuona maji na ukubwa pia wa ziwa lenyewe.
From Dar es Salaam.
Yeah.
Ehe.
Okay.
Yes. Nilisikia sifa zake ni nzuri. Kwa hiyo nimefika na nimeona kwa.
Aha. Rafiki yako anasema unatoka Dar es Salaam.
Hapana. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mwenyeji wapi?
Ni mwenyeji wa Mbeya ila huwa natoka toka kidogo narudi.
Aha, yeye unasoma Morogoro.
Dodoma.
Dodoma.
Yes.
Okay, sawa. Bwana we, haya ndo yanaendelea huku kwenye Ziwa Nyasa. Mastori ni mengi sana, of course nimeenjoy. Nimeenjoy na sio kidogo. Noma sana. Mimi ni kushukuru sana kwa ambaye mwanzo mwisho ulikuwa pamoja na sisi, unafuatilia kile ambacho kinaendelea huku. Kumbuka misosi huku, kitimoto huku wanakufa sana, eh? Kitimoto huku, amini huku nguruwe wanakufa sana. Kitimoto naona kila sehemu wanachinjwa kwa ajili ya kuhakikisha wana hao ambao wanaenjoy huku wakitoka kwenye maji wanapiga mdudu. Maisha yanaendelea. Jina langu ni Pascal Kadushi kwenye ID PK Shalom on Instagram. Yes, behind the camera niko na mwanangu Beni Magumba, amehakikisha kamera, picha, sauti vyote vinakaa sawa. Next time endelea kufollow Jembe FM. Jembe ni jembe.